Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ally Kashmiri. Unionapo kuna jambo na kama utafika utaniona, kutoka katika kipindi cha Central ya Clouds TV kinachoruka kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ewe Muislamu mwenzangu, unafahamu ya kwamba Qur'ani tukufu ina ncha mbili. Sasa kukuthibitishia ncha hizo mbili, ncha moja ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ncha nyingine ipo kwako wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale ambapo inasoma Qur'an, Mwenyezi Mungu anateremsha neema kila wakati na kila uchwao katika sehemu ambayo inasoma Qur'an. Nikukaribishe kwenye mashindano ya 26 ya Qur'ani tukufu yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation kila mwaka, na huu ni msimu wa 26. Mabara yote yanakutana kwa pamoja katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, kwa ajili ya kusomwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni siku ya tarehe mosi ya mwezi wa 3 2026. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe Muislamu mwenzangu, lakini hata usiokuwa Muislamu, kama unampenda Allah na unataka kupona na kupata maneno mazuri, karibu katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 1 mwezi wa 3 2026, tuweze kusikia maneno mazuri ya vijana wa Kiislamu kutoka mabara yote ulimwenguni. Na msimu wa 26 wa mashindano haya matukufu ya Qur'an, tunakuambia ncha kwa ncha, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kwenye maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Shika ncha yako na shika ncha yangu. Qur'an ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa. Mashindano haya yapo chini ya udhamini mkuu wa benki ya PBZ Ikhlas.